Inaitwa nguzo ya kanisa. Nguzo ya nini? Ya kanisa. Kuna nguzo mbalimbali, lakini leo tunataka tujifunze kuhusu nguzo ndani ya kanisa ama ndani ya nyumbani mwako. Tunajifunza vitu vitatu: nguzo katika maisha yako, ama nguzo ya kanisa, ama nguzo ya kiuchumi, ama nguzo ya baraka zako. Uzisimamiaje hizi nguzo? Amen. Kuna watu walikuwa watu fulani katika Biblia walikuwa wanajua jukumu lao kama ni nguzo. Fungua katika kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 9. Naomba unisomee Wagalatia 2 mstari wa 9. Wagalatia 2 mstari wa 9. Hawa watu walikuwa ni nguzo mbele ya kanisa. Kuna viongozi katika kanisa wanashindwa kusimama kama nguzo. Lazima ujue wewe jukumu lako ni nini. Si tu kuwa na fedha, bali ni wewe usimame kama kiongozi katika kanisa. Nisomee mpendwa.
Nitasoma Wagalatia 2 mstari wa 9.
Ndiyo.
Anasema tena, walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Walinipa mimi na
Kuna Yakobo,
Yakobo na Kefa na Yohana.
Kefa Na Yohana. Amen. Hawa ndio walikuwa nguzo ya nini? Ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa ndio walikuwa nini? Nguzo ya kanisa. Tukisema nguzo ni tegemezano. Kama hizi ni nguzo zimeshikilia nini? Kanisa. Lakini chini kuna msingi. Ili mtumishi awe na nguvu ama awe na kujiamini, lazima apate viongozi wenye nguvu. Wawe viongozi wenye kusimika msingi uliokuwa nini? Imara. Huyo ndiyo kiongozi bora. Mtu hapa mfano aje akimwona kiongozi anamtukana baba wa kiroho, na yeye atakuwa ni mtu wa namna hiyo hiyo, kwa sababu ameangalia nini? Kiongozi alivyo. Akiwa kiongozi si mtoaji, na huyu mtu atasema kama kiongozi si mtoaji, mimi sasa nitatoaje? Kumbe watu wanatizama nguzo iliyosimama kama kiongozi. Sawasawa kwamba hapa tukiweka ukuta, ukuta hata ukiondoa nguzo bado itasimama kuhimili nini? Bati. Watu wengi katika kanisa wanaamini nguzo ni fedha. Kumbe nguzo ni kiongozi aliyekuwa na maono, mwenye kueneza yule mchungaji ili akue kiroho, akue zaidi, kwa sababu huyu kiongozi ni nguzo, atamwombea huyu mchungaji, hatamnyanyua huyu mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama huyu kiongozi hatakuwa ni bure ndani yake, hatamwombea yule baba wa kiroho, yule baba wa kiroho atazidi kudidimia, hataweza kumnyanyua yule baba wa kiroho, hatakuwa down. Kiongozi ni yule anayeongoza wenzake nyuma. Mfano, ukichaguliwa kuwa katibu wa huduma, wewe ni nguzo wa kanisa. Wewe ndiyo umeshikia pawa lile la bati. Manake ukitikisika wewe, manake kanisa limefanyeje?
Limeyumba, kwa sababu wewe ndiye katibu unayeiongoza ile huduma, unayemwongoza mchungaji ama mzee wa kanisa, yeye ndiyo nguzo ya kanisa. Akiondoka mchungaji, yeye ndiye anayeshikilia kanisa. Manake akiwa mzembe, yeye si mtu wa maombi, amedondoka mzinzi, manake hata baba wa kiroho hatadondoka, kwa sababu hana nguvu ya kumwombea. Ndiyo maana wazee wa kanisa wanachaguliwa ni wale wenye pawa ya maombi, wanaojua kumtafuta Mungu kwa bidii, wanaojua siri ya mbingu. Ndio maana Mungu akaweka wazee 20 na ngapi wakikizunguka nini? Manake kiti cha enzi ni nani? Sasa wewe kwa nini kama nguzo unashindwa kumhudumia huyu baba wa kiroho? Kwa sababu wewe manake mzee wa kanisa umedumaa, wewe si kiongozi uliokuwa nini bora. Ili ofisi ikue, lazima wawepo wale wafanyakazi wako wanaokuzunguka wawe imara, wale ndio nguzo. Wakifeli wale, wewe hata mwenye kampuni ni kazi huwezi kuiendesha peke yako. Sema siwezi kuendesha peke yangu. Lazima wawepo watu nyuma yako ili wainyanyue ile kampuni yako. Sasa wale watu uliowateua, je, wanasimama na wewe? Tunaanzia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio bosi, wewe ndio unatoka hapo unaenda. Samani, nakuomba mara moja. Samani, kaa hapa na kiti chako hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndio bosi sasa katika kampuni yake Eriki. Kampuni yake inaitwa Eriki Foundation fulani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amefungua kampuni yake sasa. Hiyo kampuni aliyoifungua ameteua na kuomba samani. Sawa. Kaa hapa na katika kiti. Amen. Huyu ndio second manager. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kazi ifanyike, je, mtaweza kufanya kazi peke yenu? Lazima ataongezeka nini? Mtu mwingine. Na kuomba wewe tena, kaa hapa na kiti chako hapa. Wameongezeka wangapi hao? Watatu. Tuseme huyu ni sekretari. Bwana Yesu apewe sifa. Ameketi. Huyu manager lazima amfuate huyu bwana second manager, tunataka tuajiri watu ili tueneze kampuni yetu ifanyeje, ikue, iwe yenye power. Hii kampuni yetu hii ni foundation yetu hii ya watoto yatima ama nini, ili ikue. Tunafanyeje? Hawa watoto wanahitajika kulelewa hapa, wanahitajika kufuliwa, wanahitajika kupikiwa. Je, wewe hapo utapika ama wewe hapo utaosha vyombo? Lazima mtajadilizana nyinyi wawili kwanza, ili kampuni fanyeje, ikue. Sasa huyu atachukua, atamuita sekretari, bwana, hebu andika karatasi hapo, barua pale, bandika ukutani, watu wafanyeje? Maanake hiyo ni nguvu ya nini? Ushirikiano. Ndiyo siri ya huduma ilivyo. Kwa hiyo sasa mtapoita na kuomba sasa hapo, kaa ni nyuma huko tena, wewe simama huko ni nyuma. Ameitika ni wa kwanza huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu sasa ni kazi yake kuwalea wale watoto kwenye kampuni yenu. Akiwa peke yake huyu mtu atachoka.
Mtasema hapana, huyu sasa hawe nani? Awe fomeni. Mmemweka kwenye uongozi wa kwa nini? Fomeni, ili kwamba awaongoze wengine watao. Hivi mnanielewa anachokiongea? Ndiyo ushirikiano, sawa na katibu. Uongozi unazidi kufanyaje? Kukua, na ile kampuni yenu inazidi kufanyaje? Kukua. Kwa hiyo sasa atakuja na kuomba. Simama haraka haraka. Njoo. Ongezeka kwa nyuma na ya yule kule. Amen. Huyu sasa ameongezeka. Kampuni yenu inazidi kufanyaje? Kukua zaidi na zaidi. Huyu atakapoenda kule atasema mimi nafanya kazi kwenye kampuni fulani. Kuna mtu atahitaji tena, itafanyaje? Itaongezeka. Na huyu na hivi, asante, Mungu awabariki, msogee hivi. Amen. Kampuni inazidi kufanyaje? Kukua. Ndiyo siri ya kihuduma, ndiyo siri ya nguzo. Lakini ukiwa kiongozi umeteuliwa, halafu wewe hauna vision, ni kazi bure, kwa sababu hautaweza kumpa ushauri yule mbeba maono wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sawa sawa na mke na mume. Unaweza wewe ukaolewa, mume yeye ndiyo kichwa, lakini kuna kichwa kisaidizi kipo ndani. Msiposhauriana ndani ya ndoa yenu, msipoitana kwa pamoja, ile ndoa inafanyeje? Ina dauni. Manake nguzo haitakuwa na nguvu bila paa. Ili iwe na nguvu hii nguzo, lazima juu kuna kitu chenye kukibeba. Ni nani sasa huyo? Hiko kichwa ndio hiki sasa, ubongo wako. Wewe ni nguzo, lakini hapa ndio kila kitu kinatakiwa kishauriane na mwenzake. Bwana mwenzangu, leo tunafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mnaweza kukaa kwenye ndoa mwaka mzima hamjawahi kushauriana hata siku moja, alafu mnaitana mke na mume. Mwanaume akipata hela anafanya yake, mwanamke akipata fedha anafanya yake. Ndio sawasawa na kanisa sasa. Yesu alikuwa anasema kuhusu ndoa, alikuwa anamaanisha kanisa. Mkiwa kila mmoja anafanya yake, wewe kama unakuja kama ni mshirika, kanisa hilo haliwezi kukua kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kiongozi unafanya kazi gani? Si fedha. Je, kwenye maombi unamweka baba yako wa kiroho kwenye maombi yako? Ushawahi kumwombea mama wa kiroho? Bwana Yesu apewe sifa. Je, ushaweka oda yako kwamba hapa mimi nina wiki ya maombi ya wazazi wangu wa kiroho? Wengi wao shida ya waumini wanajua fedha ndiyo ukombozi wa kanisa. Ukombozi wa kanisa ni nguvu ya maombi, mpendwa. Ichochee maombi. Wewe kama kiongozi unatakiwa uje kwa ajili ya kuiombea kanisa, kanisa likue. Linapokuwa kuna watu Mungu anawachukua kutoka miji mbalimbali, ndio watakuwa